Hizi ni picha ambazo zinamuonyesha producer YoggoBeats akiwa shambani kulima. Hapa sijui kuna mama yake ama ni nani huyu, lakini ameziweka hizi picha kwenye peji yake ya Instagram na kuandika tu still alive, mimi ni mwanaume. Watu wengi wamekuja hapa kwenye comments kureact kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unafahamu ni siku kadhaa tu zimepita YOGO alitangaza kuquit muziki ama kuacha kufanya muziki kama producer. Sasa kwa tafsiri hii ni kwamba sasa hivi ameamua kurudi shambani nyumbani kwao kwa ajili tu ya kwenda kulima na muziki basi tena. Kwa nini ama ni sababu gani ambazo zimefanya aache muziki bado haijafahamika, na watu wengi walikuwa na maswali, na kwaje YOGO unaacha muziki? Kwa sababu unafahamu amekuja kwenye game hana miaka mingi sana, lakini ameweza kufanya balaa kubwa sana. Kazi kubwa ambayo ameifanya hivi karibuni ni album ya Alikiba, The Only One King. Ameproduce album yote na album imekuwa ni noma sana. Kwa hiyo YOGO ni miongoni mwa producers ambao sasa hivi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava wana heshima yao, na kitendo cha kutangaza kuacha muziki imekuwa ni kama mshtuko kwa watu wengi, mashabiki pia wasanii ambao walikuwa wanakuja hapa kumwandikia kwenye peji yake, imekuwaje, labda unatutania, huu ni utani na nini. Sasa hata leo baada ya kupost hizi picha ambazo zinamuonyesha akiwa shambani, kuna wengine wamekuja hapa. Nimeona Idris ameandika baada ya wiki staki shamba, I quit this game, F Miche, anamtania hapa. Mocco Genius ameandika wende. Big Y ameandika najuaga ukiendaga kwenu Moro ukirudi unavyokuwa. Andelile Shelile Mwavecha. Kusa ameandika YOGO mkulima. Mwingine ameandika mwamba ni mwamba kila sehemu. Mwingine ameandika amini unachofanya bro, kama haileti hela basi hai make sense. Mwingine ameandika kulima mchezo. Mwingine ameandika bora kurudi shamba, no way. Mwingine ameandika mkono unaendeleaje producer wangu. Mwingine ameandika keep pushing. Mwingine ameandika da pole sana bro, never give up. Kwa kiwanda cha muziki bado kinakuhitaji kaka YOGO. Anaitwa Vincent. Mwingine ameandika kwa hiyo umeamua ulime. Watu wengi sana wanakuja, ni posti ambayo haina muda mrefu, lakini tayari kuna comments nyingi sana, zaidi ya comments 83 mpaka sasa hivi, post ikiwa na dakika 33 pekee. Wengi wakiwa wanamuuliza kuhusu masuala ya muziki, na hii ni baada ya kile ambacho alikitangaza kuhusu yeye kuamua kuacha muziki. Inaonekana labda kuna kitu ambacho kimetokea, kama ni serious kweli ameamua kuacha, kimemdisappoint kwa namna moja ama nyingine, na labda ameona pengine hanufaiki na anachokifanya, that's why ameamua kukaa pembeni. Tutajua hayo baadaye, lakini kwa sasa fahamu kwamba YOGO ametangaza kuacha muziki na ameona bora arudi zake shamba kwenda kulima. Naona kwenye mkono hapa kama amefunga bandage, sijui ana shida gani kwenye mkono. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.